Anazungusha. Haya mengine mimi nahisi tu, sina uhakika, nahisi na usinukuu sehemu. Anazungusha huko anakwenda spidi, labda moyoni mwake naye kiubinadamu anasema leo nife nife, nipone nipone. Lakini Mungu anapomwangalia anasema no, huwezi kufa. Kwa nini huwezi kufa? Hayuko binadamu aliyejitoa kwa ajili yangu, ila mimi nitajitoa kwa ajili yake. Dhamiri yako safi itabadilisha maisha yako. Ndipo Mungu anasema no, hilo jiwe utupi wewe. Wakati baba watu analiachia jiwe, namuona Yesu Kristo analipa empower, anaongeza nguvu. Jiwe sio ya kawaida, linapita hapa linatokea wapi? Alafu mwangalie mdogo asipokuwa na wasiwasi. Jamaa kaanguka chini. Wewe ungeenda. Ngoja nikuonyeshe imani ya pili ya huyu jamaa. Eti umemtupia mtu jiwe la kombeo na unajua kabisa aliui. Sijui unanielewa? Halafu linampiga mtu shujaa aliyejazia, halafu kaanguka chini. Ungekuwa wewe? Yaani mimi kama ninajiona sema wewe huyu. Yaani hata ningetishia kwamba huyu jamaa kafa kweli au utani. Yaani hata ningemwambia wewe nyoka huyo, ili nione. Lakini muangalie Daudi, yeye alishajitoa yeye sadaka. Yaani Daudi alijitoa yeye na kila alicho. Alipoona jamaa kaanguka, mbio, nasikiliza, hakwenda hata na panga, kaenda na kombeo. Alipofika ndo akachukua panga lake. Sijui uliangalia na wewe hicho ninachokisema. Unajua kuna vitu una miss kwenye Biblia. Panga la Goliati lina ukubwa gani? Unafikiri Daudi alibeba kirahisi rahisi? Sijui kama hivi vitu mnaviangaliaga. Panga la Goliati, unajua ukubwa wake? Yaani namuona Daudi anapanga tu na muda unazidi kwenda. Sijui unanielewa? Yaani kitendo cha kulinyanyua panga sema we leo kabla hujaamka, panga kubwa. Lakini nini kilimfanya afanye hayo mambo yote? It's faith. Daudi hakufanya vitu rahisi kumuua Goliati kama unavyofikiria. Alifanya vitu vigumu visivyo vya kawaida kumuua Goliati. Na Mungu aliviacha makusudi kwa sababu Mungu ana sehemu yake na sisi washiriki tuna sehemu yetu. Kafika kwa Goliati sawa, kaanguka chini sawa. Natakiwa nikate kichwa, nibebe upanga gani? Hapa sina. Mpaka kule asijakaamka huyu. Akabeba panga zito, sio gumu, sio jepesi, sio kisu, panga la Goliath gumu, zito, ana struggle. Lakini angalia, wakati Daudi ana struggle, taifa zima la Israeli limekaa tu kule juu. Tena wengine wapambe kweli, huyo dogo ajipendi huyo, ngoja aone. Wengine wanapomwona anakimbia hata wakuangalia, walifumba na nini? Lakini baadaye wanamshangaa sasa, anakuja kashika kichwa. Swali, Goliath unajua urefu wake? Kichwa chake kilikuwaje? Unajua kuna watu ukisoma Biblia tunafikiria hivi Daudi alibeba kichwa hivi hivi. Hakuna. Alikinyanyua kwa mbinde akakishika hapa na anaenda nacho wapi? Nisikilizeni ninachotaka uondoke nacho leo. Hatuwezi kufanya mabadiliko la kanisa hili tunaloliona kama si kila mshiriki binafsi akajitoa sadaka kwa Bwana. Hatuwezi. Mimi niwatie moyo, hebu dhamiria leo, sema hivi, Mungu asitukanwe, ili ikimpendeza Mungu, alama utakayoiacha hapa uwe wimbo kwa Mungu wa kusema hivi, Peter kijana aupendezaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ni wa encourage tu, ili kanisa ni lenu, muonekano wake ni ubiri zaidi ya maneno ya ukweli mlionayo. Jana wakati nakuja, mimi mara mwisho nilikuja huku zamani sana. Niliwahi kufanya kazi hapo Serena tukiwa na uchumba na mke wangu, nilikuwa makada, nilikuwa maada ya mwisho wa mwaka. Nikaomba kazi ya KK Security. Nikapangiwa kufanya hapa. Nilifanya miezi 6 hapo Serena, kila siku nilikuwa nasali kanisa moja liko mjini pale. Lakini jana wakati nakuja huku, I say huku kuna watu wamejenga bwana misikiti. Yaani unauangalia msikiti mzuri. Lakini I don't know why. Waadventista wa Sabato, we need to change our mindsets. Tubadilishe mitazamo tulionayo. Tuna Mungu mkubwa, hebu tumudhihirishe basi. Tumfanye Mungu aonekane hata katika mionekano ya maisha na mazingira tunayoishi. Kama ni gypsum, tupige gypsum za kisasa. Kama ni rangi, ifikie kipindi watu wao wanakuja hapa kuuliza maelekezo ya vitu vilivyokuwepo humu ndani. Lakini eti sisi ndo watu wa kwanza kusema, mimi nafikiri zile taili za 7,000. Pastor, utanisamee tu mifano ninayotoa, hutajisikia vibaya.
Mnaiona hii meza huko mbele? Ametenda maajabu siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Hivi kuna kula mchana eh? Sije nikakosa kuitwa tena mie. Jamani hapa pazuri. Hivi mnafikiri ukweli kabisa hii meza inastahili ya kuwa hapa? Lakini Wasabato we are so blinded. Kuna vitu tunaviona business as. Hebu nianze kuchallenge samani na kuchallenge tu kidogo nifunge somo na kuchallenge. Angalia nguo uliovaa hapo ulipokaa. Shilingi ngapi? Hivi unajua completely nguo uliovaa ina bei kubwa kuliko kitu ulichokalia? Alafu hicho kitu ulichokalia unasema ni kiti cha hujasema vizuri. Kiti cha hamna, ni kiti cha Mungu. Lakini angalia kiti cha Mungu na nguo ulizovaa, kipi kina bei? Alafu bado unasema hivi we don't have money. Mungu fungua baraka. Hebu jikague tu hapo ulipo. Anzia kiatu ulicho nacho. Alafu piga tathmini ya mavazi uliyoyapiga na kitu ulichokalia, utagundua kabisa sisi ni selfish, tunajipenda wenyewe, lakini hatujawa kama Daudi wa kusema hivi, imetosha kujipenda wenyewe, sasa nataka nimpende Bwana Mungu wangu. Na mimi nitoe wito leo, ikikupendeza mjaribu Bwana Mungu wako. Mwambie Mungu, imetosha kutukanwa, nahitaji kulitangaza jina lako, sio tu kwa mahubiri yangu, lakini hata kwa physical appearance, muonekano wa hapa, fence ya kisasa itakayopigwa hapa, pavement zitakazowekwa nje, kanisa nakshi zitakazotengenezwa, background itakayotengenezwa hapa, projekta kubwa itakayokaa pale, mahubiri yatakayorushwa live kila Sabato na Jumatano na Ijumaa yatakayotoka wapi? Na inawezekana, na hakuna mwingine wa kufanya isipokuwa mimi na nani? Niulize, nani amedhamiria moyoni tuombe ili na sisi tumstaajabushe Mungu kwenye maisha yetu? Nionyeshe mkono tu. Simama tuombe pamoja. Naomba tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, tuliosimama sasa ni waaminifu thabiti tunaokutumaini na kukutegemea. Yesu, tunahitaji sana na sisi kuwa miongoni mwa wale watakaofanya ujitangaze na kujisikia vizuri kusema habari zetu kwa viumbe wasioonekana. Angalia hili kundi la watu waliosimama sasa. Yesu, mimi ni mwanadamu kama wao, siwajui kama vile ambavyo wewe Yesu unawajua. Na kusii na kukuomba, badilisha maisha yetu. Yesu, nakusii na kukuomba, badilisha mtazamo wa kanisa letu. Ninakuomba Mungu wangu, lete umoja usio wa kawaida ndani ya hili kanisa. Mfanye kila mshiriki akamuone mwenzie ni bora kuliko yeye. Amsha roho ya kutoa na kujitoa. Hebu shauku hii na mpango walio nao ukafungamanishwe na uweza wako, maana dhamiri ya Daudi, shauku yake na kujitoa kwake kulipelekea nguvu ya mbingu kuleta ushindi. Naomba imani tuliyoionyesha kwa kusimama ikafungamanishwe na utendaji wa kila mmoja binafsi. Pesa tunazozihitaji, watoaji ni sisi. Tusaidie sasa, ukigusa moyo wa kila mmoja. Roho wako Mtakatifu anayeweza kunena, anene na kila nafsi, ili Baba, tunapokwenda kutoa tukaishangaze dunia na tukatangaze uwepo wa utendaji wako sio wa kawaida. Na kusii, ikikupendeza Yesu, hubiri la leo, siku ya leo na ibada ya leo ikawe kumbukumbu ya mabadiliko ya kweli uliyoyatenda wewe kwa kutumia watu wako wachache waliojitoa na kuwa tayari kufanya kwa ajili yako. Nimeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amen. Tunaweza kukaa. Sasa wakati tumekaa, sijajua ni kwaya gani itatuongoza kwa kuimba. Alafu sasa twende kwa ajili ya Nimeambiwa kwaya ya Zanzibar Central ndio itatuongoza kwa wimbo. Wakati inaimba, niombe sasa washiriki tumtolee Mungu. Wakati Zanzibar Central inakuja, nikukumbushe, sio lazima utupe pesa. Unaweza kabisa ukaamua kutupa gypsum zote zinazotakiwa hapa 87 700. Yawezekana kuna mtu anasema mimi nataka nitoe screw zote, gharama yake ni shilingi 30,000. Yawezekana kuna mtu anasema PVC nataka nizitoe zote zile zinazokaa nje juu, nje ndani tunaweka gypsum, nje tunawekaga hizo PVC. Zenyewe zinahitajika za kutosha PC 50, gharama yake ni 600,000. Kama yuko mtu anaweza kutusaidia. Lakini tunahitaji misumari kilo 50, kama yuko mtu wa kusema mimi nitaitoa hiyo misumari. Tunahitaji pia wallpaper, kama yuko mtu wa kusema mimi nitatoa wallpaper zote ni 3,600,000. Kuna item nyingi hapa, naomba nizipitie tu zilizosalia kwa haraka, ili yule unayewiwa kutoa kwa item utoe na yule anayewiwa kutoa kwa pesa utoe. Kuna rangi ya silicone zinatakiwa ndoo 4, 240,000. Kuna plywood inatakiwa 4, 120,000, jumla 480,000. Kuna rangi za ukuta ndani zinatakiwa ndoo 4, kila ndoo ni 180,000, jumla 720,000. Kuna rangi za kuta za nje weather hizi zinatakiwa 4 pia, kila moja ni 190,000, jumla 1,140,000. Kuna rangi ya grili, nafikiri mageti pamoja na hizo za dirishani, zenyewe ni shilingi 10,000, zinatakiwa 8, lita 8, sorry, ambayo ni 80,000. Tuna lead oxide lita 8 na yenyewe kila lita 10,000, jumla 80,000. Tuna rangi ya fisher body inatakiwa lita 8 kwa shilingi 100,000. Tuna fiber tape PC 5 na zenyewe ni 45,000. Tuna msasa tunahitaji lola 2 45,000, jumla ni 90,000. Tuna lola pamoja na brush piece 18 zinatakiwa 60,000. Na mwisho jukwaa la kukodi siku 10 ambao lenyewe ni gharama yake 180,000. Kwa hiyo niombe, hebu wakati kwaya inaimba unakuja kutoa, yule anayewiwa kutoa kwa kuandika, basi andika kitu unachoweza kutoa. Lakini niongezee, kama una kitu personal unachowiwa kufanya hauandiki, unahitaji kuona uongozi, wewe waambie tu mimi nitafanya kitu fulani. Nimuombe pastor asimame mahala alipo na kiongozi wa majengo tafadhali. Pastor, tupungie mkono. Unaweza kumuona mchungaji wa mtaa, kiongozi wa majengo, punga mkono mahala ulipo. Simama rafiki yangu, kiongozi wa majengo. Ya, huyu white, njoo hapa rafiki yangu mbele. Haujajisikia vibaya nilipokuita white? Okay. Punga mkono. Unaweza ukamuona huyu rafiki personally kama una jambo unataka kufanya. Nimesema hivi kwa sababu mimi nimeona, kama umeliona kanisa la Manzese, ile background yote ya nyuma tumetumia milioni 5. Ni kijana tu huyu wa miaka 27. Mmoja tu alikuja kwangu akaniambia, "Pastor, hapo mbele kote napatengeneza mimi kwa gharama zangu." Akaleta mafundi, kila kitu alifanya mwenyewe. Mwingine akaniambia, "Pastor, natoa zulia lile la chini." Kama umefika pale kanisani, alilitoa lote 800,000 mara mbili, 1,600,000, mtu mmoja, kwa ajili ya utukufu wa nani? Hebu nakuomba wakati kwaya inaimba, kusudia kufanya jambo leo. Mungu akubariki.